Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion. Leo nipo katika harakati za mitaa hii ya Mabibo. Natembea Mabibo tu siku hii ya leo. Ni kuelekea tu kwenye Dar Boxing Derby, pambano la Haidary Mchanjo na Charles Tondo. Nipo Mabibo banda huku, napiga story ama nitapiga story na Ramadhan Shauri Mawe. Brother, inakuaje?
Bwana, mimi niko poa, sijui wewe.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Uhakika usio? Za Morogoro vipi, za nani yule Habibu Pengo?
Bwana, yeye Habibu, jina ni Pengo tu, mwenye pengo mimi mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Kwa Habibu au sio?
Jibu nalo kumbe umeliongea mwenyewe hapa sasa.
Ndoa imefungwa haijafungwa?
Nani?
Ndoa ilifungwa haijafungwa?
Dai bwana, yule ni Habibu Pendo. Ndio alifungwa na kila mtu aliona na kila mtu alifurahia na vigelegele vilipigwa.
Au sio?
Yeah.
Mchele uliliwa.
Kabisa.
Bwana, tuache hayo. Mimi nimekuja huku kwako mtaani kwako ni kuhusiana na issue ya Charles Tondo mdogo wako 20 Punch JR dhidi ya Haidary Mchanjo. Hiyo game umeisikia kwanza?
Bwana, mechi nimeisikia ila ilikuwa naingia na kutoka. Kwanza karibuni sana. Mechi nimeisikia ilikuwa naingia na kutoka ila kwamba kama imekaa bwana, tunashukuru Mungu.
Inavyosemekana imekaa. Ile mechi wewe unaizungumziaje?
Mechi mimi sina kuzungumzia, nitamzungumzia Charles Tondo ambaye namjua mimi.
Au sio?
Haidari ni mkongwe mwenzangu mimi, lakini Haidari namjua tofauti na Charles Tondo unavyomjua mimi.
Ayafunguka hapo kuhusiana na Charles Tondo.
Charles Tondo ndio maana akajiita 20 Punch JR. Sio umeelewa vizuri. Haidari mimi ndo baba yake na mimi ndo kaka yake wa mtaani na mimi ndo 20 Punch mwenyewe.
Kimaanisha
Ndio maana akamwambia kabisa bwana 20 Punch anaitwa Ramadhani Shauri, mimi ndo 20 Punch mwenyewe. Akaamua kwamba badala ya Mashauri ni Charles Tondo. Kwa Haidari kwamba mimi siwezi kumweka Charles Tondo mbali. Wewe ni mwanangu Haidari mdogo wangu. Na wewe ni mwanangu Charles Tondo mdogo wangu. Bwana, kuna kipigo kinakuja siku ya tarehe 29 mwezi wa 6. Ukumbi sijajua, anajua mwenye promoter, ila Haidari hatoki hata kwa BAKORA. Sio fimbo.
Haidari inasemekana alikuwa anakaa Goms kule Gongo la Mboto na sasa hivi amesogea jirani jirani na nyinyi kwamba anakuja kuchukua mifumo ya majirani zenu ili mradi aende kwa kanda. Nyinyi amuogope, amuhofii mdogo wenu kwa anaenda kupotea.
Haidari si tumuogopi. Simwofi Charles Tondo kwenda kumuogopa Haidari hamna. Haidari alituomba nataka nije Mabibo na mimi nipate mashabiki. Kwa sisi ndio tunampa mashabiki. Yaani akishapigwa na Charles Tondo ndio basi sana mashabiki, lobaki wengine hawapo.
Au sio? Kwa kasogea Manzese ili mradi apate mashabiki, anajua akitokea Manzese pale Manzese na Mabibo ile uhakika.
Mabondia wengi sana hapo Gongo la Mboto, lakini kwa mashabiki hawana. Mashabiki utaongelea Kinondoni, Manzese, Mabibo, Mbezi, wapi ndo ngumi zilipokuwepo. Yaani kitovu ukiongelea Mabibo, ukiongelea Dar es Salaam kitovu cha ngumi ni Mabibo. Ni Mabibo na Manzese. Ukiondoa Keko. Yeah.
Kwa hiyo usiku huo wa Dar Boxing Derby Haidary Mchanjo anacho kibarua kikubwa, au sio?
Sio kitoto, mechi zake zote ni mechi za kawaida. Charles Tondo na Haidary Mchanjo sio masiala. Na ndio maana mechi hiyo inaingia na kutoka kwa sababu kila mtu anajua kabisa nikipoteza ndo nimepotea. Kwa hiyo Charles Tondo kakubali kabisa nisiende kupoteza, mimi naenda kumpoteza mtu kwa sababu yeye ni mkongwe, yeye ni mtoto mdogo.
Pengine Haidari ameona muda mrefu hajaonekana, maybe anataka arudi kwa kupitia Charles Tondo.
Ndio. Sio kweli. Haidari kila siku anaonekana na mechi zake kila siku tafu. Simsifii wala simnini, nampongeza. Kwa hiyo kana kipigana na Charles Tondo ndio kila mtu atanijua mimi nani, mimi Haidari au nani. Kwa hiyo mechi hiyo nitakuwa ni nzuri kwa sababu hakuna mtu anapenda kumshika mwenzake. Wote watakutembea na wote watu Bundesliga. Mwanisoma vizuri. Kwa hiyo hapo kuna mechi za kushikana, hakuna mtu akipigwa kidevu atashuka. Rasha kama upo karibu ndio nitakushika, lakini sio kwamba kushikana shikana kama watu wazima, sio kweli.
Kwa kumalizia, wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wameshawahi kucheza mapambano haya ya Dar Boxing Derby. Kwa yule ambaye hayafahamu haya mapambano ama bondia ambaye hayafahamu, shabiki, ukigewa fursa uizungumzie pambano hili, ni mapambano ya aina gani ya Dar Boxing Derby kwa uzoefu wako?
Mapambano ya yapo vipi?
Dar Boxing Derby.
Yani sijakuelewa bado.
Yaani ukubwa wake, upekee wake kulinganisha na mapambano mengine.
La kwanza kabisa kaka, menikadi kubwa, ni menikadi ambayo imekaa kwenye mechi yao ni Tony Rashid na Oscar, si ndio? Hiyo lazima tuongelee Dar Boxing Derby kwa sababu wao wote wa Dar es Salaam, afu wote kwenye mechi zao au kwenye kilo zao ni wote, hakuna mtu alopigwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mechi ya kutoka menikadi ukija uone support au ukija uone kwenye utangulizi pia zote mechi. Charles Tondo ile Mchanjo. Tony Rashid, Oscar Mkoba. Hujapoteza hela. Umeenda kutoa hela uangalie utamu. Hapo hakuna mtu mzima wala hakuna mzee. Hao wote ni watoto na kila lazima ngumi zitakuziona utaziona. Kwa hiyo sijapoteza hela yangu, kiamba kiingilio hata 50,000 nitalipa.
Hujapoteza hela mtazamaji wa Boxing Safari, kama utapata fursa ya kwenda kutizama hilo. Bila shaka wewe, kama sijakosea, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ulishia kucheza na Idi.
Idi PRR ya.
Na ni pambano hili hili la Dar Boxing Derby 2021 kama.
Ya 2020.
Ndio maana nikakwambia ukipata fursa kuzungumzia pambano hili wewe ulivyocheza, unaweza ukalizungumziaje kwa upande wako?
Yaani ukijilei au kibugi kidogo, kwa sababu yeye anatena kupiga nayo anatena umpige. Kwa hiyo ni mifumo. Yeye anategemea na kocha yake anafundisha mfumo gani na anafundisha mfumo aina gani. Kwa hiyo anakuja pale akijua kabisa mimi niko fiti. Nayo utaingia pale utajua kabisa mimi niko fiti. Kwa nini fiti niko fiti, lakini yeye ana mfumo wake na ana mfumo wake, ni vitu vitu tofauti. Sema ni vizuri. Ndio maana Mjerumani kucheza Mwingereza, Mjerumani atamsimamia Mwingereza kutokana huyu ni Bundesliga, huyu ni yani vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mimi alinipiga kweli. Sio masiara, alinipiga kweli. Lakini alinipiga kwa akili na nguvu pia. Mimi nilipungukiwa nguvu. Lakini akili niko nazo, lakini haifanyi kazi kwa sababu nguvu sina. Kwa hiyo ilikuwa da boxing da, yani kwamba hakuna maelezo kwamba nimepigwa kila mtu kaona. Tusiongelee la mashauri yalipigwa na Idi, ala mashauri kapigwa na Idi tena vizuri tu. Kwa sababu kila mtu ameona, nitaongea kwamba sijapigwa au kanisukumiza, hamna, ile ni ngumi na nimeshuka. Na kila mtu amekubali la mashauri kapigwa na Idi. So lakini kwamba kuna limechi bado tuna mara mbili kurudiana. Kwa hiyo kama tukirudiana tena nikimpiga, watu wanasema yeye alibahatisha au la mashauri la kweli alizidiwa hivyo yani. Kwa hiyo ni kuna kupigwa kubali nimepigwa, kuna kushinda kubali nimeshinda, kuna kudraw inabidi ukubali. Kuna kupigwa, kushinda na kudraw.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, ni Ramadhan Shauri Mawe kutokea huku Mabibo Banda 20 Pachi, na kwa namna moja ama nyingine amezungumzia hapo udhaifu wake juu ya pambano la Dar Boxing Derby. Yeye ameshawahi kucheza pambano kama hile 2021 pale Kinesi na alipoteza dhidi ya Idi Pialari, na amesema kwamba mapambano haya yanakuwa ni mapambano makubwa yenye power pamoja na uthubutu mkubwa, na kama hujajipanga vizuri kwenye mapambano kama haya unaweza ukapotea, na kama umejipanga zaidi unaweza ukatoboa zaidi kama ilivyokuwa kwa yeye na mabondia wengine ambao walishawahi kucheza mapambano kama hayo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa Mabibo Banda huko, nilimfuata Ramadhan Shauri na tulikuwa tunapiga story kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby ambalo pambano litamjumuisha Charles Tondo 20 Punch JR kutokea hapa Banda dhidi ya Haidary Mchanjo. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga, na hii ilikuwa ni Boxing Safari.